Japokuwa maneno yameongelewa mengi, kuna walimu wengi, kila mtu ni mwalimu sasa hivi, na Waswahili wanasema pia miruzi mingi unafukuza hata mbwa. Kuna miruzi mingi sana huko kwenye mitandao ulimwenguni huko. Mimi niwaombe wananchi wa Mwanza, sisi wa kumsikiliza ni serikali, ni Wizara ya Afya kuhusu afya zetu, maisha yetu, usalama wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni serikali iliyoundwa na Chama cha Mapinduzi kwa majira haya ndiyo msemaji wa pekee na ndiyo sauti halali sana ya kuwaongoza wananchi katika usalama. Lakini tumeshaanza kuomba hata Mungu kwamba amani itakuwepo hapa, na wewe uliyeko hapa unayetaka kuchanjwa mwambie Mungu, chanjo hii pia nione uweza wako na mkono wako, uponyaji wako upitie kwa utaalamu wa wanadamu walioyafanya haya. Chanjo hii Mwenyezi Mungu inisaidie. Anza kuomba Mungu, lakini kabla ya kuomba baraka za chanjo, anza kuomba toba. Na wafundisha mbinu ya dawa ifanye kazi vizuri, au sala iende kwa Mungu. Omba toba, Mungu nisamee, labda sijalipa kodi na mengine hata nyumbani na mambo mengine mengine, ili Mungu akishakusamee mwambie sasa, Mungu, kwa chanjo hii dunia nzima inaogopa, mimi nisaidie niwe jasiri na nipone niitumie. Kwa hiyo niwatie moyo, msiogope, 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 msiogope. Mungu wetu yupo. Kwa dini zetu zote Mungu yupo mahali hapa. Atawatumia hawa madaktari, amewatumia siku nyingi madaktari hawa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya afya zetu. Imani yetu isitindike. Kwenye changamoto nyingi shetani pia anazungumza. Kwa hiyo kuna sauti ya Mungu na kuna sauti ya shetani, hakuna ya katikati. Kwa hiyo siku zote tukiomba dua, sauti ya Mungu ina nguvu, itashinda.
Engineer Robert Gabriel amezindua rasmi chanjo kwa ajili ya virusi vya corona, na mimi kama mkuu wa wilaya niko hapa kwa ajili ya kuonyesha njia, maana kazi ya kiongozi ni kuonyesha njia. Na kutumia fursa ya leo, mkoa wa Mwanza kwa ujumla wake tumezindua kampeni. Ninafurahi zaidi kwamba kwa sababu kampeni imefunguliwa katika wilaya ya Nyamagana, wilaya ambayo ndio kitovu cha mkoa wa Mwanza. Tumepata chanjo zaidi ya 90,000 na waomba waje mapema wasichelewe kwa sababu wahitaji ni wengi. Mimi nayezungumza hapa napokea simu, napokea barua. Hata jana kwenye ofisi yangu walikuja watu wengi kutaka kujua ni lini zoezi linaanza na wapi chanjo zinakwenda. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuhamasisha waje hapa Sekou Toure, wale walioainishwa kama ambavyo taratibu zimeelekeza, lakini kituo chetu kingine kiko pale nani hospitali yetu ya wilaya ambako ni hapo Butimba, na kituo kingine tumekiweka Aga Khan. Kwa hiyo wananchi wa Nyamagana na wale waliotajwa katika kada mbalimbali waje. Na mkuu wa mkoa mmemsikia hapa, ndugu wananchi wote mnaonisikiliza, kwamba kama tutakaa wale waliotajwa kwa mujibu wa taratibu hawaji, na kwa sababu mahitaji ni wengi, hata hapa waandishi wa habari mnaona kuna mpaka vijana, yupo mtoto mdogo kabisa hapo miaka 20 anasema yeye anakuja kuchanjwa kwa sababu alishaona Mheshimiwa Rais akijitokeza mbele kwenda kuchanjwa. Chanjo hii ni salama kwa sababu kiongozi wetu Mheshimiwa Rais Samia ameshaonyesha njia na wataalamu wetu katika nchi yetu wamethibitisha, na nawaomba waepukane na watu wanaofanya upotoshaji wakisema chanjo zimekuja kwa nia mbaya.
Ninamshukuru Mungu nimeweza kupata hii chanjo, niko vizuri. Niwahimize wananchi wote wa mkoa wa Mwanza tujitokeze kupata hii huduma ambayo ni muhimu sana kwa afya zetu. Leo tumepokea chanjo dozi 90,000 kwa ajili ya kuwachanja wananchi wote wa mkoa wa Mwanza, lakini kwa kuanzia tutaanzia makundi maalum matatu. Kundi la kwanza ni kundi la watumishi wa afya ambao mara nyingi wanakuwa karibu na wagonjwa na wako kwenye hali hatarishi zaidi ya kupata ugonjwa. Kwa hiyo ndio kundi ambalo tutaanza nalo, lakini pamoja na hilo tuna kundi la watu wenye umri kuanzia miaka 50 kwenda na kuendelea, na hili kundi kwa wagonjwa ambao tumekuwa tukiwapokea wakipata ugonjwa wa corona wanakuwa na madhara makubwa. Kwa hiyo tukafikiri ni vyema tukaanza kulikinga ili kundi ili liweze kuendelea kuwa salama. Lakini kundi la tatu na la muhimu ni wale wenye magonjwa sugu, kisukari, shinikizo la juu la damu, magonjwa kama kansa. Tunawakaribisha sana ili waweze kupata hii huduma. Chanjo tulizozipokea sio nyingi, ni 90,000, hazitoshelezi kwa wananchi wote wa Mwanza. Lakini tunachosemea haya makundi ambayo tumeya Tumeapa kipaumbele yapate, lakini tuhimize wananchi waendelee kujiandikisha ili tuweze kupata mahitaji halisi, ili chanjo zinazokuja za awamu ya pili ziweze kutosheleza. Hii ni awamu ya kwanza tumeanza. Tunashukuru mwitikio wa awali unaonekana ni mzuri. Tuendelee kuwahimiza wananchi wote wote wajiandikishe.
Leo nimepata chanjo ya Uviko 19 aina ya Johnson and Johnson ambayo kwa kweli ninayo furaha kusema kwamba nina kinga kama alivyoongea Mheshimiwa Rais kwamba ukipata chanjo unajiwekea kinga na inapunguza makali ya ugonjwa huu. Na ushukuru mkoa wa Mwanza kwa kweli kwa kuzindua zoezi hili. Sisi wananchi wa eneo hili tumeridhika na kufurahi kwa hilo. Ni waombe wakazi wote wa jiji la Mwanza na hususani wilaya ya Nyamagana, wilaya ya Ilemela na vitongoji vyote wafike kwenye vile vituo vilivyotajwa rasmi na Wizara ya Afya ili waje wapate chanjo hii ambayo ni chanjo ambayo haina madhara yoyote kwenye mwili wa binadamu, na kama nilivyosema inatia kinga ambayo inapunguza kwa kiasi kikubwa au kumaliza kabisa ugonjwa huu hatari wa Uviko 19.
Tulioko hapa, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa.
Naona kila kitu kiko sawa tu. Na ishu ya chanjo nadhani ni swala serikali inataka kuponya watu wake. Kwa hiyo ni muhimu watu waende wakafanya hizo chanjo, kwa sababu tumekuwa tukizifanya miaka yote na hatuna, na hata zile mamlaka ambazo zimeauthorize hizo dawa ni zile zile ambazo zina authorize dawa zingine zote tunazozitumia. Kwa hiyo sidhani kama wanaweza kakinguka kwa ajili ya hili tu wadanganye waambie watu kitu cha uongo. Waandishi wa habari tena mimi naomba tena hapa wa Mwanza pia, kwa sababu nimeona kwa mfano Dar es Salaam wamejitokeza kwa wingi sana, kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo nadhani na sisi hapa wa Mwanza basi tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kupata hizo chanjo.